Mwana Has_Billion, nadhani wewe ni miongoni mwa watu ambao mmetazama video, picha, lakini pia ameweza kushuhudia yale ambayo Harmonize ameshare na sisi watumia akaunti yake ya Instagram ya kwamba sasa yuko kwenye ulimwengu wa mahusiano mengine mapya. I have my sister, ninaye mrembo kabisa Rachel, miongoni mwa watu ambao wanafahamu maisha halisi yale ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii, especially maisha ya Briana, lifestyle, kwa sababu pia yuko kwenye ulimwengu huo, lakini pia ni miongoni mwa wapambanaji ambao ni rahisi sana kuweza kutuelekeza kwa undani zaidi kuhusiana na Briana. My sister dada Rachel, mambo vipi?
Poa.
Maisha yanaenda?
Tunapambana.
It's been a time, kwanza tujapata nafasi ya kuongea I guess kama miezi mitatu minne.
Ni kweli, ni muda kidogo.
Mapambano yanaendelea.
Mapambano yanaendelea kwa kweli.
Natambua umekuwa ni mtu wa mitandaoni by the way, umekuwa ni mtu ambaye unahusika sana na masuala pia ya urembo na vitu vingine, na tukija kuangalia sasa hivi kaka yetu Konde ametambulisha pia mpenzi mpya, wanasema chombo kipya mjini. Umemwona?
Kwa kweli nimemuona, hongera kwa hilo.
Naona umeanza kuicheka. Ni ume
Nimefurahi kwa sababu ukiangalia kweli tumsifie tu kwa kweli. Mwanamke ni mzuri, ana muonekano. Tuseme kaka yetu ana nyota ya uzunguni sana.
soma Kondeni tena.
Sio makondeni. Naona katika wasanii wa Bongo angalau, yani yeye peke yake kwenye uzungu uzungu sana.
Anafanikiwa kufika.
Yeah.
By the way, Briana tokea ametambulishwa tulianza kusikia tetesi kwamba Harmonize ameingia kwenye mahusiano mapya, lakini hatukupata nafasi ya kuweza kuona. Lakini baadaye kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda, tukaona anaposti sana Insta story, Insta story, Insta story, akawa anazungumzia masuala ya kuingia kwenye mahusiano mapya. Walipokuwa nasikia kwamba anapata mrithi, by the way alikuwa ametoka kwa Kajala, anapata mrithi wa Kajala. Ipi ilikuwa ni picha yako? Atakuwa ni mrembo wa aina gani?
Yani kwanza unajua kuna watu walinidokeza Bwana umesikia Harmonize ana demu wa kizungu. Nikashtuka. Demu wa kizungu upi bwana, si walishaachana Sara? Mimi nilikuwa najua ni Sara. Nikajua maybe wanaweza kuwa wamerudiana. Lakini baadaye nikakuta imepostiwa hiyo. Nikaa nawaza huyu demu ni demu gani huyu mpya? Ila sasa nikawa na hofu pia. Unajua kaka yetu bwana amezoea kuzingua, asizingue trip hii. Anazinguaga yani obvious.
Anakuwa anawaumiza sana dada zetu.
Yani ukisema uanze kumfuatilia Konde, sawa. Unaanza kwa spidi, hujapiga hatua 10, alishakuangusha siku nyingi, yani anazinguaga afu tena anazingua mapema, yani bora tangesubiri kidogo pakuche.
Naoma.
Sio mbaya bwana, demu wake yuko vizuri.
By the way, Briana nimepata nafasi ya kumfuatilia mwanzoni hata mimi. Mwanzoni wakati anamposti alikuwa kwanza hana fan base kubwa. Alikuwa hana watu wengi hata kwenye mitandao yake ya Instagram. Yaani alikuwa ni kawaida. Nadhani pia huenda ulifanikiwa kumuona ama ulimuona tayari akiwa ameshakuwa.
Nilimuona ni mzuri, lakini tunajua uzuri nyota na lazima uboostiwe, yani lazima upate mtu wa kuboost kidogo na nini hivyo.
Okay, mwanzoni wakati wanamzungumzia anazungumzia swala la kuintroduce. Nakumbuka aliposti kupitia Insta story yake. Akaposti akasema kwamba ninamtafuta na nimempata mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke wa maisha yangu. Hii kauli kwa mwanamke kwako ulipokeaje by the way kusikia hivyo? Nadhani pia hata shemeji behind the camera ni miongoni mwa watu ambao huenda walikwambia hivyo
Bana yeye ndo alikuwa kwanza, nakumbuka ndo aliniambia mke wangu kama nimeona Harmonize ana demu wa kizungu, kapata demu wa kizungu ile timu Konde yule. So mimi nikamwambia bwana hamna vitu hivyo. Kwanza sasa hizi kesi iliyokuwa inaanza kuvuma wakati mimi nasikia hizo story ni kesi ya kuchukua complication za Harmonize, ku complicate about WCB. Umeelewa? Kwa hiyo nikawa na hii tena sielewi, lakini nikachukulia labda juu juu. Sasa nakuta kimepostiwa kideo fulani hivi kinaingia kinatoka. Sio Sara huyu, hata kama nikiangalia haraka haraka. Kwa hiyo nikapata shauku ya kufuatilia. Ya, ni demu mzuri kiukweli, ni mzuri, ana muonekano kweli, yuko bomba hapo kaka yetu, hongera. Ya kabisa kabisa.
kabisa. Na kuna baadhi ya watu ambao of course pia ni kama wewe wafuatiliaji, nadhani pia unaishi na wadada wenzetu pia, amini wenzenu, da sasa nasema wenzetu serious.
Pole. Siku hizi dunia ina mengi.
Has_Billion bwana, ndo kama hivyo. Mrembo anaishi na warembo wengine pia ambao mnapambana wote most of the time kwenye mambo yenu ya kike sana na shughuli zingine, unakutana nao wengi sana. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema Briana ni mrembo ambaye amejipampu zaidi, sio natural. Picha umeziona, lakini pia mwana Has_Billion ambaye hajapata nafasi ya kuweza kuziona, tutaweza pia tukashare pamoja na wewe pia aweze kuonesha baadhi ya picha pia, alafu tuambie kwa upande wako wewe ikoje. Hizi kauli kwako zikoje?
Kiuhalisia ila kiuhalisia tuseme ule uhalisia bwana. Kweli ni mzuri, ana muonekano wa kimvuto, lakini nadhani kwenye bara la wenzetu sana Ulaya siku hizi ukimkuta umkute mwanamke
Yeah.
lazima ujiboost ndugu yangu, kama sio hapa basi huku lazima tajaa. Lazima hivyo vitu ni kawaida. Lakini kwa ulimwengu wa saizi hata Bongo nao nawaona siku hizi. Umeona umemuona Hamisa kule?
Nimeonaona kidogo.
Hujaona mambo yale, hujaona wanatulisha sisi matango poli.
Kidogo.
Wanasema hawakufanya, lakini inaonekana kabisa obviously kimefanyika, yamechange.
Mambo yamechange.
Kwa siku hizi ni kutafuta hela.
Sawa.
Uzuri ni hela baba, tafuta hela.
Maisha yenu.
Mimi mwenyewe siku unaweza ukanikuta ukashangaa, ni wewe kweli?
Mpaka shemeji sawa.
Mpaka ni sawa, wewe ngoja kwanza.
By the way, nimejaribu pia kufuatilia na kuangalia of course kwa namna ambavyo Harmonize alikuwa ameishia. Nadhani pia of course hata Mwanazbiuni kama amepata nafasi lakini ya kuweza kuzitazama zile picha za Briana. Kaka ameingia mazima mpaka ame unfollow wanaume wote wa Tanzania.
Kuunfollow tena. Ila nikwambie kitu, katika kwenye experience ya mahusiano ya Konde, Konde akiwa na mahusiano na mtu, yani sijui niseme waga anaingia yeye, anaingia miguu yake, begi, nywele, yani haachi kitu. Lakini ikifika kwenye upande wa kuumizwa, unajua unapoingia kwenye mahusiano inabidi ukae hapa. Kuna yes na no. Kuna mwingine anataka tu aje aone una nini.
Yeah.
Sio kwamba inakuwa ni obviously, lakini sio mbaya pia. Sio mbaya kumpenda mtu, lakini sio mbaya kujiachia.
Kwa tunaweza kusema kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wanajua kupenda.
Sahau. Yeah, kupenda anajua, I don't know, japokuwa na mapungufu yake kama mtu, ila mapungufu yake muda mwingine yanazidi. Yanazidigi. Yanazidi. Kule kwetu Iringa tunasemaga yanazidigi.
Yanazidi.
Yani anazidi. Yani unajua anampenda mtu anapitiliza. Akipitiliza inakuja inamuaffect mwenyewe, kwa sababu atakapokuja kuachwa. Tumeona kwa Sala amekuja ameumia, kampata Kajala akaharibu. Yani kwa Kajala mimi sijui kwa Sala, kwa kweli. Kwa Sala sijui. Ila kwa Kajala aliharibu. Ameharibu kwa dada yetu, sawa, ametafuta kipozeo, hawezi kukaa single.
Yeah, sure.
Sio mbaya. Ila na hapa asiharibu. Awe tu mpole.
Picha zimekuwa ni nyingi mitandaoni, of course nadhani pia unaziona. Mwana Has_Billion pia nadhani picha za mrembo Briana utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuziona. Kuna baadhi ya picha watu wanazidefine vibaya, especially zile ambazo anaonekana kwa sehemu za mapumziko, namna anavyovaa, namna anavyo pose. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba dase, mbona kama amechukua mtu wa kasino.
Hebu sikia wewe kwanza. Mavazi ya mtu hayamtafsiri mtu. Sawa? Naweza kaa napenda kuvaa uchi, hicho kitu kinanifanya niwe comfortable. Sawa? Wewe binafsi yako ndo kitu unachokipenda. Sawa? Mwingine hawezi, yeye mvaa juba hawezi kuvaa kimini, hawezi kuvaa uchi. Yani unajua hivi vitu havimdefine mtu. Wavaa majuba tunawaona wakifika kasino wanavua wanatundika pale juu ya mlango wanaingia.
Wazungu wanasema kwamba don't judge a book by its cover.
Kabisa kabisa. Kwa hatuwezi kujua, ngoja tuone jamani, kwani shida iko wapi? Si wako tayari kwenye mahusiano? Okay, sisi tupo. Uongo? Si tupo, tutawafuatilia tuone. Sijui umeona, tuone kweli wa kasino.
Mambo ni mazito mwana Has_Billion bwana. Ukimwangalia Briana kwa sasa hivi kwa lifestyle yake hiyo na kwa namna ambavyo anaendelea, kuna baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba wasanii wetu siku hizi wanapenda pia kitonga. Unahisi Harmonize anaweza pia akawa amefuata kitonga?
Sijui kipato cha udada kwa kweli, lakini kwa amna bwana, Hata kama kaka yetu bwana tunamchukulia poa, lakini usimshushe kiivo bwana. Ana lebo yake, ana maisha yake. Kwa kumpenda mwanamke wa kizungu sio kwamba anataka kitonga bwana. Hivyo vitu hamna. Hamna kitu hicho bwana. Mimi ninachoamini kwenye mahusiano kati ya Harmonize na huyu dada, kitakachobadilika labda ni ule mtazamo wa Watanzania for somehow. Kitachotubadilisha pia kingine, huenda atakuja bwana akatuvalia kama anavyovaa Ulaya hapa, akatufundisha jamani, hiki kipochi hakigeuzwi hivi, kinageuka hivi. Saizi nyinyi mnapakaje hivi eyeliner haipakwi hivi, inapakwa hivi. Kwa for somehow tunaweza tukapata kitu kipya kutoka kwake kama tulivyopata kwa Sara. Yeah, of course. Kwa Sara tulipata yule dada kwa kweli. Ila mashallah, mashallah ni mzuri kiukweli, tusiseme uongo. Hapo tu mimi ni mzuri. Hapo nimekubali.
Bwana Has_Billion, wanasema siku zote warembo huwa hawana tabia ya kusifiana, kuappreciate mwingine, lakini for the first time leo nazungumza na mrembo wangu hapa, ananiambia ni mzuri, ame appreciate hii kwako kwa moyo mweupe kabisa, ni mzuri.
Sina roho mbaya ndugu yangu. Mimi ukiona nimekwambia kitu hiki ni cheusi, ujue ni cheusi. Hiki cheupe, ujue ni cheupe. Siwezi kuchukua nyeusi na nyeupe nikachanganya ikatoka blue. Hapana. Huyu mbaya nakwambia hapa umezingua. Huyu kweli, hii kweli. Mdada ni mzuri bwana. Wewe mwenyewe si unaona ni mzuri hata kama ameboost. Jamani wa Tanzania tukubalieni. Kama mnaona ameboost na nyinyi boostini. Hela si unayo? Hela ni yako. Una hela mfukoni, hamna mtu anayekuchagulia kula kuku, kula chipsi, kula wali, kula ugali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.